Irwo kobua no moneno ito Nyasaye.
Okobua n'omoneno ito Nyasaye. Saitani tabwati okobua omoto yose.
Setani tabwati okobua omoto oyo senye. Onye noborogi tindaja tindaja tindaja.
Tindaja, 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 tindaja.
Onye nobokembi tindaja tindaja.
Tindaja, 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 tindaja.
Onye nechanga tindaja tindaja tindaja.
Tindaja, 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 tindaja.
Hey, hallelujah!
Hey, hallelujah!
My finishing.
Nikimalizia,
We must do our duty.
lazima tufanye sehemu yetu.
We don't need to sit idle without doing anything.
Usikae hivyo ndee na ufanye chochote.
Whenever there could be war,
Hata kama kuna vita,
God told the children of Israel, take your position.
Mungu aliwaambia wana wa Israeli, chukua nafasi yenu.
I am going to fight, but take your position.
Nitawapigania ndio, lakini chukua nafasi yenu.
The thing is this.
Jambo ni kwamba
There are many people who are lacking the mighty hand of God.
kuna watu wengi wamekosa nguvu ya utendaji kazi wa mkono wa Mungu juu ya maisha yao,
They might be in the church serving.
na shida ambao makanisa mengi yako nayo.
They might be in the church serving,
Oh, wanaweza kuwa kanisani wakifanya huduma, lakini mkono wa Bwana haupo juu yao.
but the hand of God is not for them. And because of that, they are defeated with anything of the devil.
Na kwa sababu hiyo wanashindwa na kila kitu.
So if you want to enjoy this hand of God,
Sasa kama wataka kufurahia huu mkono wa Mungu,
give your life to God.
peana maisha yako kwa Yesu.
Can we all stand up?
Sote tusimame.
Where are those my friends who are singing here?
Wale marafiki zangu mlikuwa mnaimba njoo.
We want to take a few minutes to pray for ourselves.
Nataka tuchukue dakika chache tuombe kwa ajili yetu. Wale marafiki zetu praise and worship, njoo haraka.
Yeah. Glory, glory.
Tukufu kwa Bwana.
Up.
Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na utukufu.
Can you lift up your hand as we talk to God?
Tuinue mikono yetu tunapoongea pamoja na Bwana Mungu wetu.
Calling God for mercy in every area we have failed.
Baba wetu, hata kama kuna mahali tumekosea, Baba, tunakupa sifa na tunakushukuru.
Lord, we thank you and I give you the praise. You are great, Lord, you are wonderful.
Wewe ni wa ajabu, mwingi wa upendo, mwingi wa rehema.
You are God of love and God of mercy. Thank you, God. Thank you, Jesus.
Asante Bwana, asante, asante Bwana.
Thank you. Our Heavenly Father, in the name of Jesus, Lord,
Baba wetu wa mbingu, kwa jina la Yesu, Baba,
we have seen here
tumeona hapa
your mighty hand
mkono wako ajabu
forced the king of Egypt
ukimsukuma mfalme wa Misri
to let the children of Israel go away
kuachilia wana wa Israeli watoweke nchi ya Misri na vitu vyao vyote.
with all of their property. Heavenly Father, you have given us Kenya in the name of Jesus.
Baba wa mbingu, umetupa Kenya kwa jina la Yesu.
Oh God, you have given us Kenya so that we may enjoy this country.
Baba, umetupa nchi ya Kenya ili tukaweze kuunganika pamoja
And for us to enjoy this country,
na sisi kufurahia nchi hii.
we need your hand.
Twahitaji mkono wako, twahitaji mkono wako.
We need your hand. Now, Lord, may you bless our country.
E Bwana, ukaibariki nchi yetu, tunaomba kwa jina la Yesu.
We pray in Jesus' name. Amen.
Mtu wa Mungu Waseme amen.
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 Thank you. Glory to God. Tupige Bwana makofi mazuri. Amen. Tunaweza kuketi kwa uwepo wa Bwana. Baba Askofu umetubariki. Are you blessed? And it's good to have this man. Huyu baba ni baba ya wababa. Ni baba ya wababa. Na nilimwona akihubiri mwaka 87 na 9 hapa Ogembo area, tulikuwa na crusade. I was a very young boy and he was as strong as he is today. So I want to live in the Lord so that I can be like him when I grow old. Bwana asifiwe.
Amen.
We honor you, Papa. Thank you for speaking with authority to our lives. May the hand of God be upon each one of us. Because this hand of God will give you a transfer kutoka pale ambao uko mpaka kwingine. Kwa sababu ya wakati na tuko, we have another, we continue with our program until 4. I would like to request Sarah to come and give us a number. After that, we will be able to introduce who are here. Then we go for a brief break and come back for the second session. So karibu sana Sarah. Naona nani aliye anamuita Sarah K wa Kisii? Lakini najua anaitwa Sarah Guto. Yeye ndio Sarah K wetu hapa Kisii.